Hautakiwi kufanya biashara ya mafuta bila leseni. Ukifanya hivyo maana yake unaenda kinyume na sheria. Na kwenye biashara za mafuta hizi, ili uweze kufanya biashara hii ni lazima uwe na kituo cha mafuta. Kwa sababu kituo cha mafuta ndio kinapewa leseni kile kwa ajili ya kufanya biashara ya mafuta, kwa sababu kuna usalama wote kule na viwango vyote vinazingatiwa. Kwa hiyo tunajua kuna changamoto ya upatikanaji wa mafuta pembezoni na vile vile kwenye maeneo ya vijijini. Kwa hiyo kama mamlaka, kitu ambacho tumekifanya kama alivyosema ni kuwahamasisha wawekezaji wawekeze vituo vya mafuta huku pembezoni na vijijini. Na sisi kama mamlaka, kitu ambacho tumekifanya ni kupunguza makali ya masharti yale ya uwekezaji. Unaweza kujenga kituo ambacho kina pampu moja, kituo ambacho kina tenki moja, kituo ambacho kanopi yake au paa lake ni rahisi sana, na yale masharti ya kuzingatia ili upate leseni tumeyafanya yawe ni rahisi, mtu yoyote yule aweze kujenga kituo cha mafuta na kikafanya kazi katika maeneo ya kijijini. Anaweza kajenga kituo akauza tu mafuta ya petroli, au mwingine akauza tu mafuta ya diesel, au akauza kwa pamoja diesel na petroli. Ili kuepukana sasa na kutokuwepo na hizi huduma katika maeneo ya vijijini. Lakini jambo lingine ambalo tunalisisitiza sisi kama mamlaka ni vile vyombo ambavyo vinatumiwa na wananchi. Sasa hivi tunajua wanatumia madumu ya plastiki ambayo kimazingira sio vizuri. Na vile vile wanakuwa kama wanabeba bomu lile, ukilipeleka ndani linaweza likalipuka wakati wowote. Kwa hiyo kuna vifaa maalum, kuna madumu maalum ambayo kweli yanastahili kubeba mafuta kama ya diesel au petroli. Na mara nyingi inatumika sana, mfano watu wenye minara au watu wenye generator au watu wanaofanya biashara ya labda kilimo na wana matrekta au wavuvi wanavua kwenye maziwa au na kadhalika, wanahitaji mafuta. Kwa hiyo wanahitaji watumie hivi haya madumu ambayo yanakubalika. Kwanza yanaweza yakaistahimili kuhifadhi yale mafuta na vile vile hayawezi kusababisha milipuko ikitokea. Na mara nyingi hivi container yanakuwa ni mara nyingi ilikuwa ni ya chuma. Ndio yanastahili kuhifadhi yale mafuta. Japokuwa tunasisitiza sana uwekezaji ufanyike ili hizi huduma zipatikane katika maeneo yote mjini na vijijini, na kuepukana sasa na hii athari ambayo inaweza kaleta madhara makubwa, inaweza katokea kifo, inaweza kaleta madhara kwenye mazingira na hata na afya zetu na kadhalika.
Ikitokea mwananchi labda amezurika kupitia umeme na pengine ye mwenyewe alikuwa ni ana, unajua kuna wengine ni wadadisi, alikuwa anafanya shughuli zake pale ndani akajikuta amenasa kwenye ule umeme, unasema ni haki yake kupewa fidia. Je, na ile na lenyewe anaweza kupewa fidia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda niweke hivi, ili upate fidia, kawaida EWURA lazima ifanye uchunguzi. Fidia haiji tu moja kwa moja au wazungu wanasema automatic. Hapana. Fidia ni mpaka uchunguzi ufanyike kwa kina ili kuweza kufahamu kwamba hicho kilichosababisha hiyo hitilafu ya umeme au upate changamoto kutokana na hitilafu ya umeme ni kweli ni umeme au ni uzembe au ni la pengine mifumo yako kuweka sawa sawa. Labda niweke hivi wapenzi wasikilizaji waweze kuelewa. Tunapoomba kwa mfano huduma ya umeme, ipo haki na wajibu wa pande zote mbili. Wajibu wa TANESCO unaishia kwenye mita, kutoka kwenye nguzo kuja kwenye mita pale nje, wajibu wa TANESCO unaishia pale. Na wajibu wa mteja unaanzia kwenye mita kuja ndani. Na ndio maana unapojaliwa kujenga nyumba yako, unatakiwa utafute fundi au mkandarasi mwenye leseni ya EWURA ili aweze kukufanyia au kukusukia mfumo wa ndani, tunaita wiring mtaani. Au tunasema fundi umeme wala mtaani. So, na fundi wangu wa umeme. Huyo fundi wako wa umeme hakikisha kuanzia leo muulize, nimesikia kwenye kipindi unapaswa kuwa na leseni kutoka EWURA, mwenzangu unayo? Na kama anayo akuonyeshe, Hiyo leseni kabla hajafanya kazi za mifumo ya umeme kwenye nyumba yako, kwa sababu tunajenga nyumba kwa gharama kubwa sana. Tunatumia nguvu kubwa, gharama kubwa kujenga nyumba nzuri. Kwa hiyo tunapaswa masuala yote ya umeme tutafute mafundi au wakandarasi wenye leseni kutoka EWURA. Wapo. Tunawasajili, EWURA inawasajili wakandarasi na inawapatia leseni. Na ukitaka kuwapata ukitembelea tovuti ya EWURA, lakini pia ofisi za TANESCO watakuelekeza. Wana orodha za hawa wakandarasi wenye leseni kutoka EWURA ambao wanapaswa kimsingi kwa mujibu wa sheria ndio wafanye mifumo ya ndani. Sasa anapokufanyia mfumo wa ndani, tunaamini kabisa sisi kwa kumpatia leseni ni fundi ambaye ni madhubuti, ni fundi ambaye ana ujuzi, ni fundi ambaye ana uzoefu kwenye hiyo kazi. Na upande wa wateja tuwape ushirikiano wao mafundi, kwa maana kwamba wao ndio wataalamu. Anaweza akakushauri labda vifaa vya kununua vilivyo imara na madhubuti. Anakwambia kifaa hiki labda gharama yake ni kiasi hiki, au pengine akakuandikia tu gharama uende mwenyewe ukatafute madukani. Tunapofika dukani tunakuta tunaambiwa hii bwana, hii ni ya Kichina, soketi hii ni shilingi 5,000, hii hapa, yani hii hapa ni OG original inauzwa shilingi 20,000.
Mm.
Mtu anaona sasa zote si zinawaka, unaweza kumuuliza si nikiwasha si zinawaka?
Mm.
Atakwambia zinafanya kazi, lakini hii moja ina uimara. Unaangalia bajeti yako unasema hii inanitosha, nitatumia tu kwa muda alafu nitabadilisha baadaye. Kumbe unajitengenezea hatari. Kwa hiyo tunaposhauriwa tununue vifaa vizuri, kwa sababu jukumu la ndani au wajibu wa ndani ya nyumba ni wa kwako. Kwa hiyo kwa mfano umeme ukaja na nguvu kubwa, kwanza TANESCO inasisitiza umeme ni nishati ambayo inaweza ikawa na hatari muda wowote wakati wowote, bila hata wenyewe pengine TANESCO wakati huo kufahamu. Mathalan inaweza likapita gari bahati mbaya likagonga waya ukakatika. Ukikatika manake tayari umeshasumbua ule mfumo mzima. Kwa hiyo umeme unaweza ukaja majumbani kwetu ukiwa mkali bila kupozwa, sababu waya ule mmoja umeshakatika. Kwa hiyo inaweza kaleta madhara. Kwa hiyo tunatakiwa sana sisi kama wateja tununue vile vidhibiti umeme vinavyokinga, kama wanavyoita fridge guard, sijui Kiswahili chake vizuri, lakini vitu kama hivyo vinavyotusaidia kukinga. Ni sawa sawa na kwenye kompyuta unatumia ile UPS,
Mm.
Vifaa kama hivyo. Lakini hata circuit breaker lengo lake kubwa ni kuzuia athari au kama kuna hatari yoyote kabla umeme haujaingia ndani, ni lazima uwe na circuit breaker madhubuti. Tunaita socket breaker mtaani, lakini ni circuit breaker madhubuti uwe nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na vifaa ambavyo au na kutumia vifaa ambavyo ni madhubuti, ambavyo vitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo changamoto kama itatokea ndani, umeona moto umeanzia kwenye socket pale. Na mara nyingi nyumba zetu unakuta hiyo socket hapo kwanza imekuwa overloaded. Kuna extension, hii extension imewekwa inatumia pasi, inatumia feni, imewekwa TV, inawekwa vitu vingi hapo, na ile nguvu yake pengine inazidiwa. Ikizidiwa inaweza ikapata moto, ikipata moto, moto unaweza ukalipuka kuanzia hapo. Kwa hiyo akili ya kawaida ya haraka haraka utasema ni umeme wa TANESCO kwa sababu imeanzia kwenye extension pale iliyoko inatumia umeme. Kumbe ni overload tu, ni kwamba umeiwekea mzigo mkubwa kuliko uwezo wake, inachemka na inaweza ikalipuka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.